Sio kwamba mume wako amepata matatizo hayo basi ndio unakuwa ni fursa kwako ya kuenda kuendekeza mambo mengine mabaya ambayo hayafai katika jamii. Umekuwa ni mwanamke wa pekee katika kijiji cha Lungo ambacho umeonesha heshima kubwa ndani ya kijiji chetu cha Lungo kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akaleta mambo ambayo mume wake akawa katika tofauti, basi yeye akarukaruka njia. Nasema kwamba umebarikiwa mama kwa uvumilivu.
Asante Dr. King.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa maneno yako.
Basi mama, usiwe na mashaka, wewe nenda kaongea na mwenzio, mje niwape nichukue vipimo, nitajua tu jinsi gani ya kuwatibu na tutaanza tu matibabu kwa haraka.
Nashukuru sana dokta.
Haya, usiwe na shaka.
Aya, asante.
Karibu sana eh.
Bwana Mashaka, nimekuita hapa.
Ndio.
Kuna jambo linaniumiza sana. Hivi wewe ndugu yangu, wewe kunizihaki mimi? Hmm? Wewe umenitoa hapa, umeniaminisha kwamba yule jamaa, yule nani sijui Kimune yule, kwamba yule mtu yuko vizuri, ni mtaalamu. Eh? Tukatoka hapa mimi na wewe, tukaenda kule kwa yule bwana. Amenipatia mizizi yake. Yaani baada initibu ndio imeenda kuniharibia kabisa yani. Eh? Bora hata mwanzoni nilikuwa kidogo inastuka shtuka, lakini nilivyotumia ile mizizi ya yule mtu wako ndo kabisa imeenda kuniharibia. Eh? Alafu wewe ndio ulionipeleka kule na ukaniaminisha. Eh? Sijaona matokeo yoyote ndugu yangu. Wewe kweli ndugu yangu kunifanyia mimi hivyo? Nashukuru kwa ulichonifanyia. Mimi nimetoa hela 10,000 na wewe unajua jinsi ya uchungu wa kutafuta hela. Eh? Au wewe utakuwa umefanya mpango hiyo hela umeenda kuinywa gongo wewe na yule mwenzio. Ila mimi nashukuru kwa ulichonifanyia ndugu yangu. Nashukuru sana.
Unajua Kibidu, mimi nimekaa na kusikiliza vizuri sana unavyoongea. Niko makini kukusikiliza, lakini Kibidu wewe unanikosea. Yaani mimi umenitoa shamba na jembe, mimi nadhani umeniita hapa hata unishukuru kwa namna ambavyo mimi nimekukutanisha na yule mtu japokuwa hajashtuka. Lakini mimi nilitegemea ungeniambia bwana, ndugu yangu Mashaka, mimi nimekuja yule mtu pale mambo huku bado eh? Tunafanya fanyaje ili mambo yakae sawa? Unisikilize mimi nakupa ushauri gani mwingine. Yule mtu niliyekupeleka mimi ninavyojua ni mtaalamu wa mambo hayo. Wazungu wanasema ni specialist wa hayo mambo. Unanielewa? Lakini wewe unakuja hapa unaanza kunilaumu, Mashaka umekunywa pombe hela yangu, siu nini. Sikiliza nikwambie, mimi pale kwa Mama Hamida ninaweza nikaenda nikanywa pombe bure na nisilipe nikamlipa siku nyingine, lakini sio kwa shilingi 10,000 yako wewe.
Nilijua rafiki yangu wewe ndio kunisaidia kunipeleka kule. Alafu tena sasa nilivyorudi awamu ya pili. Eh? Mambo yalikuwa mengi, mara sijui ulitumia maji ya moto. Sijui mimi nilikupa masharti fulani. Sijui mimi nilikwambia unywe maji ya moto. Sijui mimi nimerejea pale kumwambia kwamba hali yangu mimi haikuwa vizuri, lakini mambo yakawa ni mengi, vipengele vikawa ni vingi. Umeona bwana? Lakini cha ajabu akanikatisha mimi tamaa kabisa. Umeona, kuniambia kwamba mimi mwanamke nimrudishe nyumbani, kwamba mimi sintopona tena. Ila kama kuna mchezo mlionifanyia ndugu yangu, mimi nashukuru. Nashukuru sana bwana Mashaka.
Lakini Kibidu, isije kawa wewe masharti hujasikiliza vizuri maelezo yake aliyokuambia. Usije kawa wewe umeenda kinyume, na kama umeenda kinyume huko paie kabisa, yaani huko utakuwa hivyo hivyo.
Ah. Nilichokigundua wewe na yule lenu hili moja. Ila nashukuru ndugu yangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitapona. Kwa sababu mbona mwanzoni sikuwa hivi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapona. Nashukuru ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe Kibidu unaona kama vile mimi nimekupoteza. Huyu mtu kumbe hafai huyu. Lakini huyu Mr. Kimunde huyu nasielewi kafanya fanyaje hapa mpaka huyu hajakaa sawa huyu.
Mtumba.
Karibu maji mwangu.
Uzuri wake wa thamani umegeuka kuwa bure.
Karibu chakula.
Namba nane amepoteza na utamu kwangu, yani kwa kuwa ametumika naonekana mtumba, amepoteza vingi sasa naonekana mtumba, mtumba, mtumba.
Unakionaje chakula cha leo?
Kizuri.
Asante. Mume wangu Kibibi, siku mbili tatu hizi nilienda kwa daktari. Nilienda kumweleza kuhusu hili tatizo tulilonalo. Daktari amenielewa, ila tu ameniambia inabidi twende wote tukapate vipimo. Mungu anaweza akafungua ukapona kabisa.
Hivi wewe Neema una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili kweli timamu wewe? Kwa hiyo umeona matatizo yangu mimi, shida zangu mimi ndio kwenda kuzitangaza mitaani, si ndio hivyo? Eh? Umeona matatizo yangu mimi ya kwenda kuyatangaza mitaani. Wewe una shida ngapi? Wewe una matatizo mangapi? Umeshaona mimi nayatangaza? Eh?
Lakini mume wangu, sikuwa na nia mbaya. Nia yangu mimi tuweze kuishi kwa amani kwenye familia ya ndoa yetu. Tunaishije sasa?
Kwa hiyo umeona amani ni kwenda kunitangaza. Sasa hapa ndo napata picha. Ndio maana kuna siku kuna kijana alinikuta barabarani ananiambia mimi naishi na mwanamke wa mtu. Alafu nikija kuunganisha na haya yanayotokea, kumbe wewe ndio unayenitangaza mitaani eh? Sasa umesikia? Kama unaona changamoto zangu mimi, matatizo yangu mimi hayavumiliki, nenda kwa yule kijana ambaye nikuta barabarani kule na kuniambia naishi na mke wa mtu. Ushanifahamu eh? Si unanielewa eh? Na kwa huyo daktari wako huyo utaenda mwenyewe, mimi siendi, na magari yako kula mwenyewe. Shit, ndio.
Lakini mume wangu Kibibi, mume wangu, lakini usinifanyie hivyo. Ee Mungu, naomba nisaidie mume wangu anielewe. Sikuwa na nia mbaya mimi jamani, kwani kosa langu nini? Nataka kuishi kwa amani kwenye ndoa yangu, lakini mwanaume anielewi.
Neema. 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 Ah, Neema. Yaani unapita hata kunisalimia na unapita nyumbani?
Kwa hiyo ningesalimia nyumba. Mimi sijakuona.
Hebu acha masiala yako bwana. Hata hivyo Neema, nilipanga nikitoka hapa nije kwako kwa sababu nina mazungumzo na wewe.
Hivi nikwambie mara ngapi kama mimi ni mke wa mtu? Mbona hutaki kuelewa? Una shida gani kichwani wewe? Hivi mbona unapenda kunikera na kunifuatilia muda wote? Nimekuambia sikutaki. Sasa hivi andika kuwa mimi ni mke wa mtu. Kwa nini lakini hutaki kunielewa?
Hivi Neema, mbona hutaki kunielewa? Nipe nafasi hata kidogo tu basi. Eh? Kwa hiyo umesahau kila kitu kuhusu mimi. Umesahau yote ile mapenzi yetu ambayo tulikuwa nayo kipindi kile. Usinifanyie hivyo bwana.
Hivi nikwambie mara ngapi? Eh? Nikwambie mara ngapi kama sikuhitaji kwa sasa? Mimi ni mke wa mtu. Kwa nini hutaki kunielewa? Yaani kila nikikwambia sitaki, sitaki, hutaki kunielewa. Una kichwa gani wewe?
Ni hivi. Mimi hapa kitu ambacho hukijui, siwezi kukaa mbali na Na wewe. Alafu kama ulivyosema wewe ni mke wa mtu. Hapa nje kuna watu wengi ambao wanaweza kutuona. Hivyo basi tuingie ndani hapo tukaongea vizuri.
Eh? Kweli wewe kichwani hamna. Yaani wewe huna akili kichwani. Yaani niingie ndani. Hivi hukomi tu. Kila siku nakwambia mimi ni mke wa mtu. Bado unaendelea kuning'ang'ania na kunisumbua. Yaani kwa kifupi mimi sipendi hizi tabia zako za kunifuatilia. Sitaki, mimi ni mke wa mtu. Yaani ukiniona uniogope kama sumu. Kajembe, ukome kunifuatilia. Na ukiendelea swala hili nitamwambia mume wangu.
We Neema. Neema.
Ni wewe.
Hamida,
Be.
lete bwana.
Naleta ndo napima.
Ndo kuweke maji nini?
Nakuletea ndo napima.
Chapu.
Eh.
Nachelewa.
Vitu vyako kabisa hivi.
Ukimuona kama mpole, wajisogeza kusole, wajichanganya kuchune, unapita naye hata kwa bahati huyo huyo huyo.
Ndio vitu vyako hivyo.
Uza kwenye kijiji huko watu
Wewe Dilo umemng'ang'ania, kauza mahindi nini?
mtu ubandani, eka eka za majirani, wamemchoka mtaani, ana msaada wowote. Ukimuona kama mpole, wajichanganya kusole, wajichanganya kuchune, unapita naye hata kwa
Tena na vichenchi.
Kulako nastukiza umeshiba unaela kunipa mimi.
Upo boss kubwa eh.
Unamtegemea huyo.
Za saa hizi.
Salama.
Salama, karibu.
Asante. Kokwa, tunaweza tukazungumza?
Vipi, niwapishe?
Hapana, hapa hapa.
Haina shida.
Mashaka yuko wapi?
Mashaka ndani siku hizi wanaona kabisa.
Unaweza kujua ameenda wapi?
Hapana.
Ehe, nimekumbuka. Hivi we Kokwa, una akili kweli wewe? Umekosa wanawake kumtafutia Kajembe mpaka ukamtafutie Neema? Kama mahusiano walikuwa nayo zamani. Kwa sasa Neema ni mke wa mtu. Taarifa za mlipokuwa Mkongoeni, wanakijiji wote wanazifahamu na watahadharisha. Kitakachowakuta mtajua wenyewe. Hamna cha kufanya hapa kijijini, muda wote mnakunywa mapombe tu. Muda huu wenzenu wanafanya kazi ya kutengeneza taifa, lakini nyinyi akili zenu zimekaa kwenye mapombe tu. Hamna akili kabisa nyinyi.
Kwani hicho ndio kilichokuleta hapa?
Muda huu wenzenu wanatafuta pesa, nyinyi mnafanya nini hapa?
Nenda huko bana.
Mashaka. Niache! Niache! Fanya hivyo Mashaka.
Nisamehe.
Kosea nini Mashaka?
Nisamehe. Sikiliza.
Mimi niwe kunifananisha na huyu mwanamke Mashaka.
No, sikiliza Stella, sikiliza.
Huyu si mwanamke wa ubanda Mashaka.
Subiri Stella, subiri.
Kuna kitu umekiomba kwangu umekosa Mashaka.
Nisamehe.
Unanifanyia hivi Mashaka?
Nisamehe.
Kuna kitu umeniomba mimi sijakufanyia.
Hamna kimefanyika, hamna kimefanyika.
Kijiji kizima kinanidharau kwa sababu yako.
Hamna, nisamehe mimi.
Ndio unakuja kunilipa haya Mashaka.
Nisamehe mke wangu.
Mpaka mama yangu Mashaka anajua hii.
Nisamehe mimi, nisamehe.
Unanifanyia hivi?
Nisamehe. Nisamehe.
Mashaka, mbona sikuelewi?
Wewe Kokwa, wewe kuna mchezo unanichezea wewe.
Kivipi?
Kwa sababu Kokwa jana pale kwa ubanda pale tumekubaliana mimi nichukue demu niende naye geto kwako. Namaliza mambo yangu, Asteria anatokea. Asteria kajuaje kama mimi nipo kwako?
Kitu ambacho ukijui Mashaka, Asteria amekuja mpaka pale Ubanda, amekuja kukuulizia wewe, na bahati nzuri hajakukuta. Amekuja kunisomea kesi tena vibaya vibaya, tena kanitia aibu pale.
Akasemaje?
Kaja kukuulizia wewe, mimi nikamwambia hayupo, ndani ya siku mbili tujaonana. Na akaniambia yuko wapi? Mimi nikamwambia sijui alipo. Oya, kanitia noma baba, kanitia aibu pale Ubanda. Tena isitoshe nilikuwa na dundo langu na kusubiri wewe utoke na mimi nije naye. Kakiwasha kinoma noma. Bahati nzuri hajakukuta. Laiti kama kikukuta pale kungechafuka. Tena kungechafuka baba. Kwa hiyo kuniambia baada ya kutoka pale amekuja mpaka huko geto.
Kaja. Na sio tu kuja, ameniwashia moto vibaya mno. Yaani mpaka mwenyewe nikashindwa cha kufanya. Yule demu niliyekuwa naye amekimbia. Ikabidi mimi sasa nianze kumpozesha pale. Namna ambavyo mimi najua, lakini bado hajanielewa. Yaani hata sijui itakuwaje.
Ah. Hajakujazia watu kweli wewe?
Ninachoshukuru Mungu hakukuwa na watu sana. Yaani kama kungekuwa kuna watu leo, Kokwa, hii ingekuwa ni aibu.
Pole sana.
Hebu nishauri tunafanyaje hii?
Ah, jambo dogo sana watoto wa kike bwana wale.
Kweli?
Eh. Jambo dogo sana hiyo. Mimi nitakusaidia.
Unaniita nisaidia?
Eh. Yataisha.
Unanihakikishia taisha? Mimi ndio maana nakupenda. Sasa unafikia? Mimi ngoja niende bana.
Wapi sasa?
Ngoja nikapumzike, mimi siko sawa yani hata kupiga hivi naona kero tu yani.
Sawa.
Poa bwana.
Ukimuona kama mpole, tabia yake mbaya, wajisogeza kusole, tabia yake mbaya, wajichanganya kuchune, tabia yake mbaya, unapita naye hata kwa bahati huyo huyo huyo. Mauzauza kwenye kijiji, huko watu wamevurugwa kishenzi, aya huku kitimtimu wa ubandani, eka eka za majirani, wamemchoka mtaani, ana msaada wowote. Ukimuona